Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Tamasha la kimataifa la filamu Zanzibar International ZIFF linatarajiwa kufunguliwa Juni 18 na kilele chake kuwa Juni 26 mwaka huu wa 2022. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam na mtendaji mkuu wa tamasha hilo Profesa Martin Mhando alipozungumza na wadau mbalimbali, wasanii wa Bongo Movie pamoja na wageni waalikwa wakiwemo mabalozi wa nchi mbalimbali ambazo nchi zao zimewasilisha filamu katika tamasha hilo.
From Zambia, Wezi is a woman performer who is a very, very creative as well as, I would say, combative musician. So she's going to be on the opening night. And then the following day, we are going to have other women artists. And then on the Thursday of the week, later in the week, we are going to start with music every night. And with that
Filamu itakayofungua tamasha hilo ni Vuta N'KUVUTE iliyoandaliwa na Amri Shivji kutoka Kijiweni Production.
Filamu yetu inaakisi maisha ya zamani, maisha ya miaka ya 50 huko Zanzibar, kipindi cha ukoloni kabla ya mapinduzi. Kwa hiyo of course ilichukua utafiti mwingi sana. Nilikaa pale Zanzibar miaka 2 mfululizo, naenda nyaraka, nakaa na wazee ili kufanya utafiti ambayo na ilitusaidia pia kufanya utafiti na kukaa na wazee, maana hatukuwa na uhakika ni kwa namna gani tutakuja kutengeneza filamu ambayo kiukweli itaonyesha uhalisia wa kipindi kile, lakini tulifanikiwa. Hadi sasa hivi watu wengi wameitazama, imecheza kimataifa, imeshinda kimataifa, hata hapa kwenye ukumbi wa sinema imecheza, watu ni wengi, wameongeza hadi wiki ya tatu sasa hivi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba njaa ipo ya filamu za Kitanzania, lakini vile vile uwezo pia upo wa Watanzania kutengeneza filamu. Na kwa namna ya maandalizi, si mara yangu ya kwanza kwenda ZIFF, na pia kwa bahati nzuri ni mara yangu ya pili kufungua tamasha la ZIFF. Mara yangu ya kwanza kwa 2017 na filamu ya T-Junction ambayo ilifanya vizuri na kushinda tuzo 4 kama sijakosea. Na sasa hivi tunafungua tarehe 18 tamasha la ZIFF. Tuna maandalizi mazuri, tuna timu yangu watakuwepo, watakuwa pia tunaendesha warsha kuhusu mambo ya hatua za maendeleo ya filamu. Kwa nadhani itakuwa jambo nzuri pale Zanzibar. Siwezi kusema tunafeli. Tunakosa miundombinu hapa Tanzania ambayo inatusababisha spidi yetu haiendani na spidi za kidunia huko nje na wenzetu. Maana hata huko nje wana soko la filamu. Sisi soko letu la filamu tulikuwa tunamtegemea mtu mmoja, ndo ukikaa naye ukifunga mkataba naye ndo filamu yako itauzwa. Lakini hata ile kampuni sasa hivi hawapo kwenye mambo ya filamu, na hata walivyokuwepo mikataba yao ilikuwa mibaya. Kwa sasa hivi inabidi tujenge soko upya, soko ambayo itaendana na watazamaji wanavyopenda filamu, wanavyopenda kutizama filamu, pia kuangalia mbinu tofauti ya kuuza filamu. Sio sasa hivi kila kitu ni DVD. Hata ukinunua kompyuta hakuna DVD player. Vitu ni flash, vitu ni streaming, vitu ni online. Kwa ni kutafuta namna nyingi na ya mbadala ya kuuza filamu. Kila siku inabadilika, teknolojia inabadilika kila siku, unaweza kutumia kamera tofauti kesho na kesho kutwa itakuwa kamera nyingine imezinduliwa. Kwa hiyo muhimu ni kwamba kuendana na wakati, lakini pia kuna harakati za kuwakilisha na kuwasilisha filamu ambazo zinakisi maisha yetu ya Tanzania. Na nikisema hivyo namaanisha kwamba kwenye utamaduni wetu ya namna tunavyosimulia hadithi pia. Ukiangalia hata kwenye literature, kwenye fasihi, vitabu ambavyo vimeandikwa, riwaya ambazo zimeandikwa za zamani, mbona hazitengenezi filamu? Kwa sababu huko nje ndio wanavyofanya sasa hivi. Hakuna jambo la original idea, hakuna ambaye sasa hivi ana original idea. Kila kitu yani unachukua kutoka mwenzako, lakini unaweka twist ambayo itakuja kuwakilisha idea yako. Wahusika wakuu ni wawili, Classica Furfura ambaye anamcheza Yasmin na Gudrun Mwanyika ambaye anamcheza Denge. Wote wawili hawajawahi kuigiza, ni kwa mara yao ya kwanza. Lakini vile vile tumefanya kazi na wasanii maarufu kama Gabo yupo kwenye filamu, na wale chipukizi au wapo kwenye fani nyingine kama Siti Amina ambaye ni mwimbaji wa taarab Zanzibar. Ila kwa ujumla wote wamefanya vizuri mno.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.